Baada ya makongamano ya mabadiliko ya tabianchi na mifumo ya chakula kutamatika wiki hii jijini Nairobi na Dar es Salaam, mikakati ya kuzalisha chakula nchini Tanzania imeshika kasi. Kupitia miradi ya serikali na sekta binafsi inayowalenga vijana, Tanzania imeweza kuwavutia raia katika maeneo ambayo yalikuwa hayazalishi chakula miaka ya awali, kuongezea kapu la chakula cha taifa. Tazama. Ilivyoasisiwa mwaka wa 2010, nyanda za kusini za uzalishaji chakula Tanzania, SAGCOT, ililenga kuimarisha uzalishaji wa chakula, kupunguza umaskini na kuhifadhi mazingira kupitia wakulima wadogo.
Wakati tulipokuwa tumeanza, mikoa ya nyanda za juu kusini ambayo ndio sehemu kubwa ya korido hii ilikuwa haijulikani kwa uzalishaji sana wa baadhi ya mazao ambayo sasa hivi ni maarufu sana, especially mazao haya ya horticulture au ya mboga na matunda. Upatikanaji wa mbolea na mbegu na utaalamu wa uzalishaji ulikuwa ni mdogo. Zamani ilikuwa nazungumzia mkoa wa Arusha na Kilimanjaro na Tanga kidogo, lakini wakati ule nilikuwa nafikiri ukizungumza kilimo cha kibiashara ilikuwa ni sehemu kubwa unazungumzia kule, lakini sasa hivi macho vile vile anaangalia huku.
Huu utambi ulikuja tukaulaza hapa.
Uwekezaji huo unajumuisha vijana kama Raha Alois ambaye alikuwa mkulima mdogo wa vitunguu kabla ya kugeukia kilimo cha miche ya nyanya. Nyota yake iling'aa hapa. Shamba hili ni moja kati ya mengine makubwa anayomiliki. Hili linahudumia wateja walio Morogoro na viunga vyake.
Mimi ni mtu ambaye napenda kilimo kizuri na naamini kwenye kilimo. Kwa hiyo nikaanza kwa ajili ya kujizalishia peke yangu, lakini baadaye nikaona uhitaji kwa majirani zangu. Wakati huo nilikuwa nafanya katika kijiji cha Msowero, wilaya ya Kilosa. Nikaanza kuwauzia majirani. Mwisho wa siku nikahudumia wilaya, nikaja mkoa na sasa nahudumia Tanzania nzima.
Raha, kama wawekezaji wengi katika sekta ya kibinafsi, amejifunza katika biashara.
Ili upate mche wenye afya, cha kwanza kabisa ni lazima ushughulike na udongo. Tunatumia ule udongo wa msituni sehemu ambako hakuna shughuli za kibinadamu zinafanyika. Tunakuja tunachoma, tunachanganya na baadhi ya material nyingine nyingine, tunakuwa na udongo mzuri ambao tunazalishia miche inakuwa mizuri kama hivi ambavyo mnaiona.
Amoni Mwachula ni mkulima anayenunua miche ya nyanya kutoka kwa Raha.
Mbegu hizi ni nzuri zaidi kwa sababu mbegu hii anavyoiwatika huyu, anawatika inakuwa ina udongo wake. Tunavyoitoa hapa, hii inatoka na udongo wake kama hivi. Kwa hivi tunaenda tunaipanda hivi hivi. Kwa hii mizizi hii inaanza kushika, inaweza kushikana na udongo, alafu mmea unakuwa una nguvu sana kwa sababu unakuwa umetoka na udongo wake. Lakini ile ambayo tunawatika chini inakuwa haina udongo. Kwa hiyo ukiipanda mpaka isinzie kwanza ije iamke, haiwezi kulingana na hii.
Kina mama unaowaona hapa ni miongoni mwa watu 35 waliofaidi ajira kutoka kwa shamba la Raha, na mchanga wanaotumia kupandia mbegu zitakazoota miche ya tomato zimeimarishwa kwa pumba za mchele. Wanawake hawa hupanda mbegu za nyanya ndani ya kifaa hiki kilicho na mashimo yaliyojazwa mchanga. Anavyonieleza Raha, wao pia wamefaidi mafunzo wanayoendeleza nyumbani mbali na ajira walionayo hapa.
Hii nyanya tumeiweka hapa ili kuwasaidia kina mama kwenye zile bustani za nyumbani, na ndio maana unaona haina machipukizi mengi kwa sababu hatujaweka mbolea za viwandani. Tumetia samadi, lakini huku juu hatujapiga viuatilifu kwa sababu hatumshauri mama kutumia viuatilifu nyumbani, kwa sababu lengo letu ni wamama wale walime mboga salama kwa ajili ya familia. Kwa hiyo tumetia samadi na hatujatia kitu kingine, ndio unaona hii nyanya iko hivi.
Na hii imetokana na hii miche ambayo unapanda hapa.
Ndio imetokana na miti ambayo iko ndani.
Katika eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam, tunawasili kwenye kampuni ya kuzalisha samaki ya Riga Safina maarufu Big Fish, iliyoanza kama mradi wa familia miaka 9 iliyopita.
Wakati tuko Marekani, tulikuwa tunatembelea store mbalimbali za vyakula na tulikuwa tunaona samaki sato au tilapia kwenye hizo stores. Sasa tulikuwa tunajiuliza hizi samaki zinatoka wapi? Zinatoka baharini, zinatoka kwenye maziwa au zinatokea wapi? Na tukapata elimu kwamba hizo samaki ni za kufugwa. Tukawa na hiyo interest na tukaona kwamba kwa nini tutakaporudi nyumbani Tanzania na sisi tusifanye kitu kama hicho.
Kwa square mita moja tunaweka mpaka samaki 15.
Lakini ingekuwa hamna hii teknolojia yoyote.
Watu 8 wameajiriwa hapa. Miongoni mwao ni Peter Shirima ambaye ni mtaalamu wa sayansi ya samaki.
Lakini ukiachana na hiyo inawasaidia pia. Ukijikuta uko peke yako ujue watu wanakula.
Ananieleza kuwa wanazalisha samaki wa kiume kwa wingi zaidi.
Tu focus na kuzalisha madume zaidi. Kwa mfano, ukichukua samaki mchanganyiko, majike na madume, ukiwaweka kwenye bwawa ukiwafuga, baada ya muda fulani wakianza kuzaliana, bwawa lako litazidiwa. Kwa moja ya sababu ya kuwapa wakulima mbegu ambao ni madume matupu ni kwamba akichukua vifaranga 1000 kulingana na uwezo wa bwawa lake mpaka anavuna atakuwa na wale 1000. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, madume yana miili mizuri na mikubwa zaidi kwa ajili ya kutengeneza minofu.
Mwenye hii kampuni ni Zena. Kampuni hii ya Big Fish inahusika zaidi kuuza vichengo au watoto wa samaki kwa wale wanaozalisha kuuza samaki wa kuliwa.
Kwa mfano tuna Kenya, tuna supply wazazi wenyewe wanaenda kufuga, tuna Burundi, tuna Congo, tuna Mozambiki. Yako mataifa tofauti tofauti. Sana sana tuna focus na Africa na especially East Africa. Mpaka mnataka picha nzuri niwapeleke.
Mbali na kidimbwi kilicho nje, kuna mashine maalum zinazotumika hapa kukuza watoto wa samaki.
Mfumo huu wa kufuga samaki unafanya mambo mawili. Moja ni kupunguza gharama ya maji yanayotumika, kwani maji chafu yanasafishwa na kurejelewa tena. Pili, inalinda wale watoto wa samaki na kudhibiti uvunaji ili kuhakikisha hawa watoto wa samaki wataweza kuzalisha tena, hivyo kuhakikisha utoshelevu wa chakula.
Maji yanapozunguka yanazungusha ya mayai muda wote kama vile yako kwenye mdomo wa samaki. Yakiyazungusha vifaranga vikianguliwa vina swim vyenyewe vinaingia kwenye hizi tray. Samaki ni kama binadamu tu, kwamba kuna ambao wanazidiana kwenye kukua. Kwa hiyo tunawatenganisha yale makundi ambao wamekua sana na wale ambao bado ni wadogo ili wapate nafasi ya kukua zaidi. Kwa vifaranga wakiwa wadogo, kila baada ya masaa mawili tunawalisha na tunawalisha tu kidogo. Kama hivi. Ni cha unga kutokana na midomo yao ni midogo bado.
Kuhusu masuala ya chakula cha samaki, yani sasa hivi kama mimi naona ndio changamoto kubwa. Tujaribu kuangalia uwezekano wa kutengeneza sisi wenyewe chakula cha samaki, kwa sababu hata sisi hapa tunaagiza chakula kutoka nje.
Aidha, maji kwenye vidimbwi yanapochafuka kupita kiasi yana faida zake.
Watu wengi ambao wanafuga samaki, yale maji yanayotumika kwanza yanakuwa na rutuba ya kutosha, yanakuwa na mbolea ya samaki, kwa hiyo watu wengi wanayatumia pia kulimia mboga.
Kwenye awamu ijayo ya Mazao Afrika Mashariki, tunazungumza na Profesa Anna Tibaijuka aliyehudumu kama mkurugenzi UN Habitat na ambaye pia ni mtaalamu wa kilimo.